Nchi kavu. Tunapatana baharini.
Mvua.
Ah.
Mama shahidi. Si ndio?
Ah, mimi siwezi kuwaingilia maana wewe ni mtoto na mtu na babake bwana.
Hakuna shaka na kitu kimoja, maagano ukiyavunja hata kwenye maandiko ni dhambi. Na mimi sitaki kupata dhambi za uzeeni.
Ah, mimi mwenyewe sitaki kupata dhambi.
Wewe si mvuvi wa pweza, tutakutana mwambani.
Ah. Basi sawa.
Twende. Hiyo. Umekula hiyo? Kula hapa, acha ujinga, kula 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 kula. Kula hapa. Hey. Yo! Inama.
Ah, ngoma draw, si nimekula na umekula.
In
Eh, ngoma draw. Nimekula na umekula.
bas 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 bas.
Haya. Nini si hapa?
Ah, nimekosea.
Sijakuibia. Hakuna kuwa umekosa.
Nimekosea,
Ah, one touch tumesema, one touch. Haya, inama.
Mimi babako unaninamisha vipi? Unaninamisha vipi? Mimi babako.
Ah, basi yani nimekosea lugha tu. Haya, inamisha kichwa chini. Tulia kama maji mtungini. Vipi?
Nimevumilia tu.
Eh?
Tuendelee.
Twende. Tamu hiyo.
Ah, hiyo nimeipata fresh.
Ah, sukuma kete.
Nimeipata.
Eh. Mama angalia huku.
Ah.
Twende.
Ah.
Ah, twende. Ah, utu uzima dawa. Eh.
Mtu mzima ni uvumilivu. Ah! Wewe mtoto. Muuaji mkubwa. Yaani muda wote unakwambia unanigonga na kitu kwenye kichwa changu. Unapiga kwenye kompyuta. Eh? Unatoka kutoa ubongo wangu mbele. Kwa subiri, sasa ngoja kwanza subiri. Na narudisha vile vile ulivyonipiga mimi.
We, baba Pimbi, nakuvumilia muda mrefu. Utumbo unacheza huu. Unajua mtoto nimebeba miezi 9 tumboni.
Kwa hiyo wewe unakubali
Hujawaona watu wazima wenzio kwenda kuwapiga makwenzi mpaka unipigie mwanangu makwenzi? Unipigie na iko kilungu.
wakati nilipiga wewe ulikuwa unafurahi, kumbe siku unacheka.
Wewe si jitu zima jinga.
Mimi mtu mzima bwege.
Unachezaje na mtoto mdogo kama huyu?
Mimi bwege, mtu mzima bwege.
Kacheze na watu wazima wenzio. Wewe unajua uchungu wa mwana? Unajua uchungu wa mwana? Unajua kumtoto nilikomzalia mtoto? Mtoto we baba Pimbi unanijua? Nijapo.
Wewe kwambie.
We.
Wewe una bahati, una bahati. Mimi bahati nzuri marehemu babangu alikataza nisipige wanawake. Ungeipata fresh.
Una lolote wewe mzee?
Epusha shari baba.
No.
Wewe ungekuwa mwanaume mwenzangu wewe, ungenitambua wewe.
Nani? Nani?
Baba, baba we nenda tu, epusha mengi.
Unajua we? Kanisahau huyo mwanangu, kanisahau. Nimfanyie?
Mfungie kibwebwe.
Pumbavu.
Una bahati.
Una bahati gani? Wewe nitakunyonga kwa mkono wangu, usininyanyasie mwanangu.
Baba mbona unakimbia?
Wewe pumbavu. Mwanaume hajielewi kabisa.
Mama.
Kanisahau.
Wia.
Nitaka ni wewe, nitaka ni
Mama. Mimi nakujua mama, chewe za kidevu.
wewe.
Kata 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 funua. Mama umetisha. We.
Wewe umekumbuka kipindi nimetoka China mwanangu?
Hatari mamangu.
China kipindi kile.
Tusa chuma.
Wewe mimi ndio tusa chuma.
Mimi najua sana.
Babako mmoja ananijua.
Mama.
Unakunywa nini hapa?
Ha, nakunywa maji. Mama, haujui maji kama ni uhai, maji ni afya.
Nilikuwa nimelala sana najiuliza huyu kaenda wapi?
Maji ni uhai.
Sasa nataka nikuagize. Uende kwa Mama Mage ukanunulie nyanya chungu, nyanya, vitunguu na nini unapendaga dagaa eti.
Daga.
Nenda kwa Mama Mage mwanangu, usichelewe, sawa? Umeshakula lakini?
Nimekula. Alafu mama, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Umekula eh? Ehe. Kuhusu nini tena mwanangu?
Hivi mama, huyu baba, hivi ulimpataje pataje?
Mbona leo umekuwa na maswali ya namna hiyo vipi?
Mimi nauliza hivyo kutokana na nini mama? Mama, mbona baba ana sura mbaya sana?
Baba ana sura ngumu mama, sijui alikupataje pataje. Hivi alikushawishi vipi? Kwanza ile sura ngumu. Eh? Unaweza kusema ni jambazi. Jambazi ile likabalo kabisa. Au baba alikuwa kibaka. Ile sura unavyoiona mama ile, ajala limao.
Yule mama kubwa wewe.
Ajala limao, ajala ndimu, eh? Ajalamba pilipili. Pale unapomuona saluni anapita kila siku. Kila siku anaenda saluni anafanya masaji, anaenda masaji, anafanya scrub, anaenda huko anafanya vitu vyote anafanya, lakini sura bado chungu.
Sikilize mwanangu. Yule babako alikuwaga mwanajeshi. Kipindi hicho mpogolo mpogolo kweli. Alikuwa na mawe mwanangu. Tulikuwa sina watatu kipindi hicho. Mimi tusa tusa kweli. Mtoto wa Kinyakyusa nikipita, babako atachopolokea wapi hapa? Eh? Kwa hiyo ndio tulipokutana nao. Kumbuka babu yako, uje kusikia babu yako kwa profesa.
Mmekusikia?
Kwao walikuwa na viela hiyo.
Mama sura ngumu.
Mwanaume gani?
Aha, pilau limeingia mchana.
Mnaongea nini?
Sasa baba Pimbi, kwani mimi nazuiliwa kuongea na mwanangu jamani?
Wewe nenda ulipoambiwa uende. Mpe hiyo hela. Ushampa hela bado?
Nenda mwanangu Pimbi.
Kwa nenda.
Nenda mtoto wangu mzuri. Mwanangu. Nenda eh. Uangalie magari eh.
Haya.
Angalia mwanangu eh. Haya mwanangu. Bye eh.
Alafu mke wangu, kuna vitu unavyoviongea unakosea. Huyu ni mtoto. Unamfundisha tabia gani? Hivyo mimi nikwambia huyu mtoto sio kwangu, unaweza kukubali? Sasa kwenye kizazi chetu kuna mtoto mfupi kama wewe kibiriti.
Kitanda kizae alamu baba Pimbi.
Kwa hiyo unaona?
Kwanza unanitusi.
Ndio nakwambia kuna vitu huwezi kuongea na mtoto, ataanza kuleta dharau. Mimi mwenyewe kwenye familia wanasema mbegu chafu ile hamna.
Lakini baba Pimbi, yule mtoto tu kauliza maswali. Tu kwani mnataniana tu? Kwani wewe mbona na mwanao mnataniana naye?
Sasa kumwambia mambo mimi sijui nilikuwa kikosi cha mizinga, akili karuka ni kwa bondia nikapigwa jeshini. Wewe inakuhusu nini? Haipendezi hiyo.
Baba Pimbi, au ni mambo ya kawaida tu kutaniana mwanangu? Si mwanangu yule na wewe mwanao jamani. Kwani mwanao asikutanie?
Yaani wakati mwingine ndio maana hapa hata majirani wanadharau kwa sababu yako.
Ah. Mimi tena.
Twende tukalale.